Habari, habari, habari njema. Wahitimu wa kidato cha 4 2022. Sasa matokeo yametoka ya kidato cha 4 2022. Nafahamu kwamba vijana wengi waliomaliza kidato cha 4 wana hamu ya kuona matokeo yao. Basi baraza la mitihani limetangaza matokeo hayo. Sasa kama kawaida, Bubiki Art TV nasi tupo pamoja nanyi. Tunaelekeza jinsi gani ya kuweza kuangalia matokeo hayo yaliyotangazwa. Kikubwa tu usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Bubiki Art TV. Ni mbinu hizi utazitumia ama taratibu hizi ili uweze kupata majina hayo. Kwanza, uwe na simu janja, laptop, kompyuta au vizuri uende internet cafe. Lakini kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa ni rahisi, basi kwa ushauri wangu naomba utumie simu yako hiyo smartphone. Utafanyaje? Kuna viunga viwili vya kuingilia. Cha kwanza ni Chrome, cha pili ni Google ama Google Go. Utatumia Google Go ama Google, utaona sehemu ya Google Search. Bonyeza hapo, andika CSEE Result 2022, yani ina maana matokeo ya kidato cha 4 2022. Baada ya kuandika neno hilo, bonyeza search. Likisha bonyeza hapo, utaona wavuti mbalimbali zinazohusiana na matokeo ya kidato cha 4 2022. Kwa ushauri wangu tumia NECTA ambao hao ndio kiunga mama. Kwa hiyo hicho ndio kiunga mama cha kutangaza matokeo. Utakapoingia hapo utabonyeza, utaona habari imeandikwa news kwa Kiingereza, kwa Kiswahili maana yake ni habari au matukio. Utaona matukio ambayo yaliyotoka hivi punde. Utaona CSEE 2022 result, utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, itafunguka herufi kuanzia herufi A hadi herufi Z, yani A to Z. Ina maana hayo ni herufi zinazoonyesha shule zote za nchini Tanzania zilizofanya mtihani wa taifa wa kidato cha 4 2022. Utatafuta shule uliyosoma. Kwa mfano umesoma labda shule inaanzia herufi A, Azania Secondary School iliyoko jijini Dar es Salaam. Ukibonyeza hapo utaona matokeo ya vijana wote, na Azania ni sio ya mchanganyiko, ni ya boys, ya wavulana. Kwa hiyo utaona majina yote, utaona candidate number zao, jinsia yao, kwa sababu ni sio ya mchanganyiko, ni male. Utaona pia zile labda GPA zao labda za 22, 23, ambao utaona division yao, division ya kwanza ama division 1 up to division 0. Kikubwa tu ukishaona hapo basi utaona jina la mtoto wako au kijana wako ambaye alisoma shule hiyo na shule nyingine zilizokopo nchini Tanzania zilizofanya au zilizosajiliwa NECTA mwaka 2022. Sina mengi, kikubwa tu ni ushauri vijana waliobahatika kuona majina yao na kuweza kupata division kuanzia division 1 up to division 4. Ongereni sana. Waliopata division 4 ambazo sizo nzuri na division 0, poleni sana. Mapambano bado yapo, usikate tamaa, maana vijana wengi ukifikia matokeo huwa wanapata pressure, wengine whether maybe kufariki na kupoteza uhai wao. Mimi nachosema tu hakuna kupata pressure, kwa sababu mapambano ya maisha ni marefu sana, na mpaka utakuja kufikia destination yako basi umepita viunga vingi. Kikubwa tu usisahau kusubscribe katika channel yetu Bubiki TV na Misino Studio ili uwe wa kwanza kupata Notification zetu pindi tunapo upload video zetu mbalimbali. Kikubwa tu usisahau pia kuangalia mavideo zetu na music, maana tuna upload vitu vingi. Ni mimi mwalimu wako Mkundi kutoka Bubiki Art TV. Thank you so much kwa kunisikiliza. Thank you.